Alafu mfiwa hana majina mengi. Mfiwa amekufa Saidi Juma basi. Tukianza huyu akataka hii mfiwa hana majina mengi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kukaa sisi tujadili, tuangalie vision yetu, twende na kitu kimoja. Twende na kitu kimoja. Welcome Zanzibar, welcome Zanzibar. Sijui umenielewa? Ni kitu ambacho kila mtu akisema, yani lazima tutafute jina ambalo kila Mtanzania ana uwezo wa kulitamka. Hakuna Mtanzania hata mtoto anaweza kukwambia ile mtu welcome Zanzibar, nimeiona. Sijui umenielewa? Tukianza Intercept Agoni ze na data force, sasa hiyo tutakwambia kidogo. Nataka kusema kwamba tunao uwezo wa kufanya vitu vizuri kama tutatuliza akili zetu. Na kikubwa zaidi, mama ametufungulia njia. Kwa nini nilisema siku zile kwamba wako wawekezaji investment wanakuja wakubwa nchi? Mama amekutana na makampuni karibia matatu manne. Umeshanielewa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata investment katika industry ya filamu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ufike sasa wakati, kwa sababu rais anapokuwa ameongea na wale investor inamaanisha ni utekelezaji tu. Sijui umenielewa. Ufike wakati tukubaliane tunataka nini. Ule wakati wa maugomvi yetu ya kipumbavu wa huyu sijui Mwajuma ana gari, huyu sijui nini, lazima tukubaliane kwa sababu tuna uwezo kama tukubaliana na sisi tukaandika history ambayo kama history walioandika Mwinyi na Samia. Basi na sisi tuandike history kwenye vizazi vyetu, kutengeneza movie moja pamoja, series nzuri kwa ajili ya kufungulia milango wa kizazi kinachokuja duniani.
Steve, kwa kumalizia tu wito kwa wasanii na si wasanii wengine, wito wako kwa wasanii wengine.
Nilitamani kwa sababu mimi naamini kwamba sisi tunasaidianaga. Leo siku moja ninukuu Mwijaku alisema ukiangalia miziki mingi ya video queen wengi ni bongo movie. Umeshaelewa? Sio kwa ajili ya malipo, ni kwa ajili ya kuinua industry ya Tanzania. Nilitamani kwamba Royal Tour toka imeanza nao wangefanya place ya kumpe, yani wenyewe wanaweza kusema kwamba mtu unajipendekeza. Maana wapo mambumbumbu wengine wanajiita wanaharakati, mimi nawaita mambumbumbu, hawana wanaharakati wao ni pua, yani hamna kitu, wanataka tu na wao waonekane. Sasa moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa, kama kweli tuna shida ya kuinua industry, unaposema Bongo Flava na Bongo Movie ni Simba na Yanga, wote tunategemeana. Inawezekana mwenzako akakuwahi kuvaa jezi nzuri, lakini mpira unaochezwa ni huu, wote huko kwenye nini? Sanaa. Kwa mimi nilitamani Bongo Flava wawepo, Bongo Movie wawepo. Nilitamani hicho kitu kwamba lazima wawepo, tuinue hii industry kwa sababu imetoa ajira nyingi. Sasa likitokea kundi lenyewe linawaza tu hao hao waomba omba, sisi ndio tuwe juu, basi ndio hii sasa. Mama kaonyesha mfano, jamani, Bongo Movie ni industry ambayo inatoa ajira kwa vijana wengi. Bongo Movie ina uwezo. Alafu sasa sisi tumepata bahati, mimi nadhani Bongo Movie lazima wajisifie, watembee kama robot. Tumepata bahati sisi mcheza sinema namba 1 Tanzania, bingwa Arnold Schwarzenegger, Rambo, Michael Dudikoff, Cynthia Rock ni Mama Samia Tanzania. Mcheza sinema wa pili sisi nani? Mwinyi. Sasa unatuweza wapi? Wewe ushaona Mama Samia kaingia sehemu kaimba? Umeshaona katoa hiyo hiyo kafanya hivyo. Kaenda kule ka action kaanza mipango. Cut kakata. Sasa hiyo ndo mipango. Kwa hiyo hapo ujitafakari tu. Saa ya ukombozi ni sasa kwenye industry ya filamu. Asante.